Nani sasa unajua kwanza historia ya kupima, mimi naogopa.
Unaogopa nini?
Eh?
Unaogopa nini?
Imagine alafu nifike pale nipatikane ati niko nayo, utanywaje?
Ayo eh. Hiyo sasa tutajua after tumeona result.
Na wewe ukipatikana nayo?
Utajua.
Ai.
Siwezi kubali kabisa.
Wallahi, sawa tu.
Sasa najua hakuna venye nitakudanganya saa hii.
Eh, na unanitisha.
So, lazima sikukutisha, ni lazima watu wajue hali yao.
Eh, mimi tayari ni wewe hata tu ulikuwa unaniambia tu story ati unajua ati ndio nipende lazima tu tupime.
Mimi niko roho juu. Iko nini?
Eh, unanitisha aje?
Kwani hujiamini?
Ai.
Ni wewe namba 1.
Niende na bwana.
Eh, ai.
Na kwani wewe Mbona umekuja?
Sijui ya kuogopa.
Si ya kuogopa, mwambie.
Wewe mbona umekuja peke yako?
Mimi vitu nimezoea.
Kwa hivyo sasa si hata uzoee.
Nimezoea.
Mbona huyu amekuja peke yake?
Mimi nimezoea.
Si hata wewe umekuja peke yako.
Lazima nikuje nihakikishe na wewe.
Eh.
Hakuna mambo ya tia nini.
Wewe hata
Unajua nyinyi mnakuanga waoga nyinyi.
Eh.
Nyinyi mnakuanga waoga sana, mnatuma wamama waende. Lakini mimi hapa, ai si.
Wewe
Hata sijui nini daktari anafanya huko ndani.
Siku hizi ni vitu za kawaida.
Eh. Ndio sasa mimi nakwambia sasa hivi ni matter of kupima.
Kwa nini?
Eh. Blood group yako ni?
O positive.
Oh, eh. Na wewe? Eh, yako labda ni C plus. So msiogope kwenda kupima. Lakini mimi tayari nishaogopa.
Unaogopa nini?
Eh, roho imeenda.
Unaogopa nini kama unajiamini? Kama unajichunga.
Kama unajijua nini unaogopa? Ndio unaweza kama kuna venye.
Eh, unajua tu umetembea vibaya.
Anyway, sawa tu juu umenilazimisha niende nipime.
Sasa hii dunia ni mbaya.
Eh.
Hapo mambo iko shwari.
Kwa hivyo unasema iko shwari?
Eh.
Wewe unajiamini?
Mimi najiamini, najijua.
Ai.
Kwa sambamba.
So kwa hivyo Kwa hivyo hata mimi mnanitoa uoga.
Daktari ananichelewesha. Eh, daktari ananichelewesha. Unaogopa nini?
Kama unajua uko sawa unaogopa nini?
Eh.
Mimi roho ishaanza kugonga.
Wacha tu igonge utajua.
Eh, eh, roho.
Ukienda 9 10.
Na unajua tunaenda na wewe. Afadhali hiyo anaenda peke yake.
Haina shida.
Afadhali anaenda peke yake.
Lakini kwanza wawili ndio mzuri. Eh.
Na unajua saa hii mnacheka saa hii. Ngoja saa hii kidogo kidogo saa hii. Mnataka mwenye ataingia kwa ndoa kama amekasirika.
Ah, unakasirika nini?
Hebu sema saa hizi wa uende huko alafu aseme uko nayo.
Siwezi kasirika, si kitu unakubali tu.
Kitu yenye watu wanaishi nayo siku hizi.
Hiyo wanasemanga ni ugonjwa kama malaria.
Hey, mimi wakisema tu niko nayo mimi kuisha.
Ah.
Kwanza hapo naweza kutembea na magoti.
Kula.
Eh.
Hata unaweza endesha kwa nguo.
Mimi naweza kutembea na magoti.
Hii ni kitu ya kawaida siku hizi.
Eh, kwani ugonjwa ilikujia ng'ombe?
Eh.
Ilikuja sisi binadamu.
Juu hujapima ndio unaongea hivyo.
Ah.
Wewe wacha
Daktari anachelewesha.
Eh?
Daktari anachelewesha.
Si hata chelewa chelewa kidogo. Unataka kuja haraka tu.
Ah, nataka niharakishe mimi niende.
Next.
Niwe ndio next.
Eh,
Tunasikia daktari anaitana.
Eh.
Hii tayari roho ishaenda.
imeenda wapi?
Kai.
Hey.
Roho yangu inapumua.
Wewe acha mchezo. Kwani unajishuku?
Eh, hiyo mashine unajua zingine inadanganyanga.
Hakuna idanganyi, siku hizi haidanganyi.
Sure.
Mtu asikudanganye.
Akiwa unanitia roho.
Mtu asikudanganye tena.
Yes, welcome. Ya, hapa ni mahali pa VCT. Ya, so tutafanya tu haraka haraka. Unaona na nimeona laini ni mrefu sana. So mashine iko tayari ya kupima. So na kini ni kama kawaida, kama sisi madaktari lazima tuulizane maswali kadhaa. Uko tayari kujibu? Unaitwa nani, majina yako kamili?
Naitwa Amy Rebi.
Emily Rebi. Okay. Unakaa wapi?
Nakaa Langas.
Okay. Sasa Amy Rebi, kwa nini umeamua leo kuje upime hali yako ya HIV?
Nimezoea tu, yani huwa nakuja kila mara. Sasa saa hii nimekaa almost 6 to 8 months.
Okay.
Sasa nimeamua leo wacha nikuje. Unajua mara mingi mi mzee yuko mbali.
Sasa okay, kwa hivyo uko na mzee. Oh, na uwe, mwisho ya kufanya mapenzi ilikuwa lini hivi? Saa zingine unajishuku ama
Ah, mimi sijishuku.
Kutokea bahati mbaya ya kwamba upatikane uko na hii virusi, unaweza act namna gani ama unaweza feel namna gani ama unaweza kaa namna gani? Tungependa kujua kwanza, alafu ndio tukaweze kukupima.
Basi nakubali tu.
Okay, hiyo ni mzuri sana. Sasa ningependa tu nikushauri kidogo.
Ipatikane uko nayo, si ndio mwisho wa maisha. Bado utaishi, bado utafuata tu utaratibu wa daktari na utaendelea kuishi. Lakini ukikata tamaa ndio inakuwa ni vibaya. So wewe umenihakikishia kwamba hautakata tamaa na utafuata maagizo ya daktari, si ndio?
Eh.
Kwa hivyo tutachukua tu nafasi haraka haraka tupime sasa. Umeona hapa hivi, ukiona nitafuruta kadamu kadogo hapa. Ukiona imekuja mara mbili, ujue mambo ni mabaya. Na ukiona imekuja moja, alafu inakuwa ni vizuri, si ndio? Kwa hivyo unaelewa. So umesema hii ni mara nyingine ya kupima maji.
Nimekuwa nikipima mara mingi.
Sawa, sasa utaleta kidole yako hii ndogo. Sasa tutaweka basi. Sasa wacha tuweke. Umesema huna wasiwasi yote, si ndio? Naona Madam Emily, kuna shida kidogo.
Shida gani?
Yaani haionyeshi uko nayo na haionyeshi hauna. So kuna shida kidogo.
Ama wewe ndio umepima vibaya.
Mashini iko sawa, si mimi napima. Mashini iko sawa, kuna shida kidogo tu.
Hebu wacha tungoje tuone.
Wacha
kwanza tuimalize. Unajua umeiharakisha.
Oh, sawa. Naona unaelewa elewa mambo, si mbaya. Okay. Oh. Mimi ninaona ni kama kuna tashwishi kidogo. Sasa kitu tutafanya, Emily.
Tashwishi na nini? Mashini yako iko na shida?
Mashini iko sawa. Kitu tutafanya, utaingia pale, kuna mshauri mzuri. Atakushauri.
Anashauri aje?
Yaani atakuongelesha. Asikue nini, roho isidunde, atakuongelesha alafu baadaye tuta nini.
Kwani shida iko nini? Hebu sema tu vizuri.
Kuna ile department ya hiyo shughuli.
Kwani huku mko tofauti?
Kuna tofauti.
Oh.
So wewe utaenda pale, alafu wacha nikuandikie kanini kidogo hapa. Alafu uweze. But ingia tu pale, ukiingia atajua. Atajua la kukuambia. Sawa sawa?
Sawa.
Lakini don't worry, usiwe na wasiwasi, Alafu itakuwa mzuri.
Sawa. Sawa sawa.
Sawa. Next.
Yes. Wamesema next. So in fact, itabidi.
Sisi.
Eh?
Hii bado nasikia.
Kwani kunaendaje?
Naenda next department.
Kwani kimekuramba?
Kwani kiuko kimeumana?
Mambo yamechemka.
Eh? Na ndio unaniambia.
Hapa situlii.
Na ndio unaniambia niende, na ndio unaniambia ati niende next.
Mimi wewe enda peke yako.
Eh? Ai, wewe kwani usifanye zaidi nianze kukimbia. Si wewe ndio umenileta.
Shauri yako, mimi siendi.
Ume eh?
Unaona venye wewe alikuwa amejiaminia na kimemramba ni kama.
Hata mimi siendi.
Hey.
Hata mimi itabidi hata mimi nijiende.
Eh.
Eh, hakuna lingine. Let's go. Twende, twende, twendeni.
Sasa watu wameenda, kumbe watu wanaogopa VCT namna hii. Sasa mimi nafikiria si watu walikuwa wanaongea, kwani nilikuwa naongea na viketi? Anyway, sawa tu. Kumbe watu wanaogopa.
We, mimi hapo siendi.
Sasa wewe ulikuwa unaniambia ati tuende.
Kimemramba, hapana, siko ready bwana.
Sasa wewe ulikuwa unaniambia tuende.
Wewe
Mbona sasa hivi umetoroka? Eh.
Ni kama kimemramba, naona amekuwa na nini?
Kwani si mimi nilikwambia kupima.
Amekuwa roji kama.
Mimi nilikwambia kupima ukimwi inakuanga ni ya muda. Sasa kumbe wewe ukienda pale mbona umetoroka? Nasema ukweli.
Wacha tuende tujipime kwa nyumba basi.
Sasa kama hii umetoroka ya kwa nyumba utapima.
Unajua hiyo hapana hiyo.
Ya kwa nyumba utakula Panadol.
Unajua unakuwa na goosebumps ukiwa nini usiku.
Ya kwa nyumba utakula Panadol. Huko kwa nyumba hapana, hapa ndio mzuri.
Ah ah.
Eh.